Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Machi 20, 2024. Karibu kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Pointi ya msingi, gusa button ya subscribe kama bado, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, leo Machi 20, 2024. Gazeti Nipashe ukurasa wa burudani na michezo, na gazeti Habari Leo ukurasa wa burudani na michezo. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Mwanaspoti linasema Dube anaishi kifalme, Dube anaishi kifalme, atengewa bilioni 1 Jangwani, mchongo mzima uko hivi. Atengewa bilioni 1 Jangwani, mchongo mzima uko hivi. Haya, hilo ni gazeti Mwanaspoti siku ya leo, lakini ukurasa wa pili ndio una habari kamili. Tunaona habari picha Prince Dube ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, Yanga alipocheza, ulinzi mzito awekewa, gari ya kifahari hapo inaonekana, na lakini pia ratiba ikiwa inaonekana ijayo, Young Africans Mamelodi Jumamosi Machi 30 saa 3 usiku pale Benjamin Mkapa. Undani wa habari hiyo ukurasa wa pili ndani ya gazeti Mwanaspoti inapatikana habari nzima. Kamata nakala ya Mwanaspoti leo Machi 20, 2024. Siri ya kuificha timu Zenji. Upande wa Simba, siri ya kuificha timu Zenji. Siri ni nini? Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Mechi ijayo Simba versus Al Ahly itakuwa ni Machi 29 saa 3 usiku. Pia ni CAF Champions League. Tunaona vilabu vyetu hapa nyumbani vyote vikishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo finali kwa pamoja, na timu pekee ambazo zimeshiriki kutoka nchi moja ni Tanzania pekee yake, Simba na Yanga. Habari hizi zinapatikana leo kupitia gazeti Mwanaspoti, Machi 30, Dar es Salaam Young Africans na Mamelodi, lakini pia Machi 29 Simba Sports Club na Ahly. Hakika hizi ni timu ngumu sana. Lakini pia upande wa ngumi nasema ngumi jiwe, rekodi 10 matata kwenye ulingo wa masumbwi. Rekodi 10 matata kwenye ulingo wa masumbwi. Gazeti Mwanaspoti leo utapata undani wa habari hiyo, kamata nakala ya Mwanaspoti. Tunaona hapo kimataifa, Bulgaria na Tanzania itakuwa saa 8 mchana. Bulgaria na Tanzania saa 8 mchana siku ya Ijumaa, mechi ambayo itaupigwa, na tunaona timu yetu Tanzania tayari imeshasafiri. Hilo ni gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Kamata nakala ya Mwanaspoti ujipatie undani wa habari ambazo nimekuletea siku ya leo. Vichwa vya habari vichache sana leo Machi 30, 2024. Upande wa gazeti Nipashe. Nipashe nini ambacho kimeandikwa siku ya leo? Habari kubwa ni kutoka Young Africans ikisema kwamba Gamondi aichambua Mamelodi kwa Yanga. Gamondi aichambua Mamelodi kwa Yanga, asema ni wakubwa sana kwao, ahoji si watacheza 11 kwa 11 au TFF yazibeba. TFF yazibeba. Undani wa habari hiyo kamata nakala ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. Benchikha na siri kubwa kambi Zenji. Benchikha na siri kubwa kambi Zenji. Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku ya leo jipatie undani wa habari hiyo kiundani zaidi. Sababu ya Argentina kumwacha Messi. Sababu ya Argentina kumwacha Messi ipo katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. Vichwa vya habari vichache ambavyo vinapatikana leo kwenye gazeti Nipashe. Kunako gazeti Habari Leo. Habari Leo gazeti linasemaje leo ikiwa ni Machi 30, 2024? Linasema kwamba mambo yaanza ujenzi viwanja AFCON 2027. Mambo yaanza ujenzi viwanja AFCON 2027. Kikwete azipeleka Simba Yanga nusu fainali. Kikwete azipeleka Simba Yanga nusu fainali. Kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Pacome ashusha presha Yanga, aitwa Ivory Coast. Pacome ashusha presha Yanga, aitwa Ivory Coast. Habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo, na tumeona siku ya jana. Kwa hiyo kuitwa kwake katika timu ya taifa ya Ivory Coast kumeondoa mashaka kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba majeraha yake hayakuwa makubwa.
Samia awakutanisha Harmonize na Diamond. Samia awakutanisha Harmonize na Diamond. Ukurasa wa 21 una habari kamili, lakini pia ukurasa wa 23 kichwa cha habari kinasema kwamba Simba Yanga kuachiwa nyota wao. Simba Yanga kuachiwa nyota wao kivipi? Kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Na hivyo ndivyo vichwa vya habari ambavyo vinapatikana leo ndani ya gazeti Habari Leo. Tunatamatisha hivyo, lakini pia nilikuwa na gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo na gazeti Mwana Sport. Kamata nakala ya magazeti hayo ujipatie undani wa habari hizo. Hii hapa ni J&R Mtita TV. Kama bado hauja subscribe, gusa button nyekundu ili uwe namba 1 kupata habari zetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024, na interview tayari zimeanza kufanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kwa shilingi 20,000 tu, kasoro siku ya Jumapili. Lakini pia forms zinapatikana Msimbazi Center kwa Dar es Salaam pale Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Shule ina mandhari nzuri ya kuvutia, lakini pia mabweni ya kisasa, madarasa vyumba vyake vya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi ambayo imesheheni vifaa vyote vya kimaabara, maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina yote. Lakini pia shule ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Matoa michepuo ni science, biashara pamoja na sanaa. Na kidato cha 4 kila mwaka wanafunzi ambao wanamaliza wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5, na kikubwa zaidi pia wanatoa masomo ya ziada bwana. Masomo ya ziada kama kilimo biashara. Tunafahamu pale kuna mashamba makubwa sana, kama hujafahamu fahamu hilo siku ya leo. Na wanafunzi wanajifunza kilimo cha kisasa, na kuna baadhi ya vyakula ambavyo wanakula pale shuleni, mboga mboga yanatoka pale pale shuleni wakiwa wanalima wao wenyewe. Kuna somo la muziki, lugha ya Kichina, somo la karate pia na michezo aina mbalimbali. Kuna walimu kwa ajili ya michezo au coach ambao wanafundisha michezo. Tunafahamu michezo sasa hivi ni ajira ambayo imekuwa kubwa sana na inakuwa kwa ukubwa sana katika taifa letu la Tanzania, sekta ya michezo ikiwa inafanya vizuri pia. Kwa hiyo mpeleke mwanao Sullivan Provost Boys Secondary School, au kijana chagua Sullivan Provost Boys Secondary School uweze kunufaika na mengi zaidi. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 07152108 1.